Kwa jina naitwa Mwalimu Mtalisi. Tunaendelea na somo letu la Kiswahili na sura ambayo tutajifunza katika kipindi hiki ni sura ya 9. Na hii sura sasa inajaribu kuzungumzia swala zima la maua. Hii sura inazungumzia maua. Kwa maana hapa kuna pungufu kidogo yametokea hapa. Na sura yetu ni maua, kwa hiyo hapa kidogo kuna litu, lakini maua ilibidi kae hapa. Kwa hiyo sura ilibidi iwe juu alafu maua ije hapa. Kwa hiyo nafikiri hapa isije kuchanganya kama mbona maua liko juu huku hapa, lakini maua tunachokusudia ndio sura yetu. Kwa hiyo sura yetu ya 9 tutajaribu kuzungumzia itazungumzia swala zima la maua. Sasa katika sura hii pia, katika sura hii utasoma shairi ambalo linahusiana na maua. Utajifunza kuhusu majina ya maua, sifa zake, utunzaji, umuhimu wake. Pia utatunga shairi fupi kulingana na vitu vilivyokuzunguka katika mazingira yako. Kwa hiyo katika sura hii tutajaribu kujikita zaidi kuhusiana na swala zima la maua. Je, kuna maua yapi ambayo wewe unayafahamu? Lakini hayo maua ambayo unayafahamu yana sifa zipi? Nafikiri tunatoka mazingira tofauti tofauti, lakini pia hata nyumbani au shuleni pia unakuta haya maua yapo. Je, maua hayo wewe unayafahamu? Lakini kama unayafahamu yana sifa zipi? Kuna maua mengine wengine yanaita maua saa 4. Ikifika saa 4 utakuta anachanua. Kuna maua mengine, sifa nyingi sana za maua. Kwa hiyo hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo tutajifunza pia au tutajikita zaidi kwenye mada yetu au kwenye naili yetu. Kwa hiyo pia utajiuliza maswali yafuatayo. Utafikiri, je, unapenda maua? Kwa hiyo wewe unapenda maua? Unapenda maua gani? Kama ndiyo unapenda maua, je, hivi unapendelea sana maua ya aina gani? La mwisho, uliona wapi maua? Hayo maua umeyaona wapi? Umeona shuleni? Umeyaona nyumbani? Umeona bustanini? Umeona bondeni au sehemu yenye vyanzo mbalimbali vya maji, au wapi hayo maua umeyaona? Kwa hiyo utajitahidi kutaja au kufikiria maeneo ambayo umeyaona hayo maua. Sasa katika mada hii sasa tutajikita zaidi kuzungumzia swala zima. Kuna shairi hapa ambayo lipo bustani ya maua. Kwa hiyo bustani ya maua hapa utajifunza vitu vingi sana. Kwa hiyo utasoma kwa umakini hili shairi kama linavyoonekana hapa. Utasoma vizuri hili shairi, utakapolisoma na ukalielewa sasa hili shairi, utajibu maswali mbalimbali. Na sasa kupitia shairi hili pia unaweza ukafahamu maua tofauti tofauti na sifa zake pia, kama vile maswali kule yanavyokutaka ujibu kuhusiana na swala zima la nini, la maua. Mfano pia hapa ili zoezi ambalo lipo shairi ulilosoma linahusu nini? Kwa hiyo shairi ulisoma linahusu nini? Linazungumzia nini? Nimeona pale aina tofauti tofauti za maua, nimeona nini? Kwa hiyo naona hivi shairi linazungumzia nini? Kwa unapaswa ujibu. Lakini pia swali la pili, taja majina matatu ya maua yaliyomo katika shairi ulilosoma. Kwa hiyo katika lile shairi ulilosoma kuna aina tofauti tofauti ya maua ambayo yametajwa. Sasa hapa nimekwambia utaje aina tatu za maua ambayo umeyasoma katika kile kifungu cha habari. Na swali la tatu unasema taja aina mbili za wadudu wanaopenda kutembelea sehemu zenye maua. Kwa hiyo utataja aina mbili za wadudu ambao wanatembelea sana kwenye maua. Hata kama uko shuleni, uko nyumbani, hebu jaribu kuangalia tu kama kuna mti yoyote kuna maua au kuna maua yoyote pale nyumbani. Hebu jaribu kuangalia hivi wadudu gani ambao huwa wanapenda sana kuja pale. Naona kabisa wanaenda kule, wanatoka. Asubuhi unakuta wanafika. Kwa hiyo je, wale wadudu wale unaotaja sasa makundi hayo mawili ya hao au aina mbili za wadudu ambao huwa wanapenda sana kutembelea maua. Nafikiri hao unawafahamu pia. Pia ua la asumani, ua la asumini hutumika kufanyia nini? Kwa hapa ni hili ua, aina ya ua ambayo tumesoma kule juu. Je, aina hii ya ua huwa inatumika kufanyia nini? Kwa hiyo pia huku ni nini?
Kwa hiyo utataja kama umesoma vizuri, umelielewa vizuri shairi. Pia hili ni swali jepesi tu, na haya maswali mengine ambayo unapaswa kujibu, lakini kwa kutumia ile shairi ambalo ulikuwa unasoma. Lakini pia tunga sentensi mbili kwa kutumia kila neno kama ilivyo ada, kwa maana pia lazima tuhakikishe kwamba tunajiongezea msamiati wa lugha yetu. Hatuwezi tukasema kwamba wewe unafahamu lugha ya Kiswahili, basi lazima uwe na uwanda mpana wa kufahamu misamiati tofauti tofauti, wa kufahamu msamiati tofauti tofauti na wapi natumika. Na ndio maana hapo sasa ukiangalia hapa kuna fahari, kuna pogolea, kuna ugaibuni, kuna dola, kuna ghasia, kuna shamili, kuna ghasia, shamili. Hiyo ni miongoni mwa aina mbalimbali za nini? Za maua. Kwa hiyo tunapaswa tutunge sentensi sasa kwa kutumia hizo aina mbalimbali au kwa kutumia hiyo misamiati kama ilivyoainishwa hapo. Hali kadhalika swali lingine, soma ifuatayo kisha tunga sentensi tatu katika kila muundo. Kwa hiyo utasoma tusome miundo ifuatayo, kwa maana hii miundo, kisha huo unatunga sentensi. Huo unatumia hii miundo kutunga hizo sentensi mbalimbali. Kwa hilo pia nalo unapaswa utunge hizo sentensi kama vile alivyoonyesha. Sehemu nyingine tutasoma hapa zoezi ambao sasa hapo utasoma ili shairi pia. Utasoma methali hizo ambazo amezitaja hapa, alafu utaandika mbele, kwa maana inawezekana akawa anaweza kwamba hapo kulikuwepo na mtu mmoja alikamatwa, alikuwa na tabia ya wizi, wazazi wake wakawa wanamuonya, kila alipokuwa anamuonya akawa sikii. Kuna siku akamkamata labda watu wenye wananchi wenye hasira kali wakampiga na wakamuumiza sana. Sasa je, unaonaje hapo? Methali ipi ambayo inaendana na haya maelezo ambayo nilikuwa nayasema? Utaona kabisa asiyesikia la mguu huvunjika guu. Kwa sasa pia utakuwa unasoma hivi vifungu vya habari hivi au hivi vifungu vya maneno, alafu ukishasoma utajua moja kwa moja kwamba kutokana na kifungu hiki au kutokana na aya hii ambayo nimeisoma, basi lazima inaendana na methali fulani hivi kutokana na zile methali ambazo unazifahamu. Kwa hiyo utafanya hivyo, nilikuwa nakupa tu mfano uweze kuona jinsi ya nini ya kufanya. Kwa hiyo kuna vifungu hivi vya habari pia utajifunza. Ukishajifunza pia itakusaidia pia kujibu hayo maswali kama yanavyoonekana. Lakini pia kuna hayo maswali mengine kama yanavyoonekana hapo, nayo utaendelea kuyafanya, lakini pia kwa kutumia ule ujuzi ule ule ambao tulikuwa tunafanyaje tunauzungumzia. Kwa najaribu tu kusoma swali moja, lakini maswali mengine hapo ukiwa unasimamisha kidogo utakuwa unafanyaje unayasoma ili uweze kuyaelewa. Kwa mfano kuna kupiga mstari hapo, neno ambalo halihusiki, sio zoezi ambalo hatujaanza kwenye kipindi hiki, tumeanza kwenye vipindi vilivyopita. Kwa hiyo kama vimeelezwa vitu pale, kwa mfano ametaja pale labda aina tofauti tofauti za maua, alafu akaja kutaja kitu kingine tofauti na maua. Kwa unajua kabisa unapigia mstari ile neno ambalo ni tofauti na aina tofauti tofauti za maneno ambazo zimeorodheshwa hazihusiani. Kwa utafanya hivyo. Lakini pia cha mwisho, kama unaweza pia jitahidi, unaweza ukatunga shairi kidogo walau lenye beti mbili. Kichwa cha shairi hilo itakuwa ni maua yetu. Kwa hiyo huo ndo mwisho wa kipindi chetu. Asante sana kwa kunisikiliza. Tukutane tena kwenye kipindi kijacho.